Jamani, tayari nyumba za Magomeni Kota zimeshaanza kuleta hekaheka, na hekaheka ya kwanza ni kutoka kwa mama huyu ambaye anadai kwamba mume wake anataka kumzuia asiingie kwenye nyumba mpya ambayo zimejengwa pale Magomeni na serikali kwa ajili ya kuhamia. Anasema yeye alikuwa anakaa hapo na mumewe tangu miaka mingi, watoto wake wote amewazalia hapo hapo, watoto wake wamesoma hapo na mpaka sasa wana wajukuu. Lakini kitu ambacho anasema kinamshangaza ni kwamba baada ya nyumba kuisha, sasa wakazi waliokuwa wanakaa pale Magomeni Kota tayari wameshaanza kukabidhiwa funguo kwa ajili ya kuhamia kwenye zile nyumba. Sasa inavyosemekana mama, kwa mujibu wake, kwamba baba anataka funguo yeye, hataki kumkabidhi mama funguo, anataka kuhamia yeye na mwanamke mwingine, kwa mujibu wa mama. Sasa mama ndo amesema hakubali, afekifa afekipa afebeki, yeye kwenye ghorofa ataingia. Anasema amekaa siku zote anavumilia, alikuwa anaishi kwenye nyumba za kota pale Magomeni. Anasema nyumba zina mapanya, zina siafu, zina nyoka, lakini alikuwa anakaa. Sasa hivi nyumba imejengwa mpya ya ghorofa, halafu asiende kukaa kwenye nyumba ya ghorofa kwa sababu gani? Baba anataka kwenda na mwanamke mwingine. Anasema kama anataka basi wakae wachume na mwanamke wake huyo mwingine, kwa mujibu wa mama. Sasa msikilize mama mwenyewe akiwa anaelezea vizuri kabisa hiyo habari.
Sasa wakati nyumba zinajengwa tunaenda kuhudhuria kwenye vikao mpaka vikao vimeisha. Ghafla tunachukua funguo jana, anakataza asinipe funguo mpaka katokea uzozo mkubwa. Sasa mimi natafuta haki yangu kwa kweli, nyumba nimeishi toka mapanya buku mpaka masiafu mpaka majoka. Itakuwaje leo nyumba nzuri nisiende kukaa?
Kwa anakukatalia usiende kukaa kule
Ananiambia nisiende kukaa, atakakaendee na mwanamke mwingine. Ni kitu Magomeni Kota, kitu nikifahamiki, sio kizuri.
Magomeni Kota. Mm.
Mimi ndo mwanzilishi ile nyumba toka msichana mpaka nimefika umri huu.
Mm.
Kwa nini nisirudi kwenye nyumba yangu nilotokea usichana?
Mm.
Mbona siku zote yuko nyumbani kama kawaida, kwa nini abadilike ghafla tu baada ya kupewa funguo? Mimi nina funguo za ndani vyumbani na jikoni.
Mm.
Yeye kachukua funguo ya barazani, funguo kubwa, kanipokonya, kaondoka nayo.
Kakupokonya.
Anasema hataki kunipa, anakwenda kukaa yeye. Ataenda kukaa yeye kivipi? Na nyumba zetu wananchi wa serikali wote wa kota, na serikali inatutambua sisi.
Mm.
Namwachia Joji atoe uamuzi kuhusu ile nyumba.
Joji ndo.
Joji ndo mwenyekiti wetu wa nyumba Magomeni Kota. Ameondoka, huwa anatoroka, anakaa mwezi hatumuoni, anarudi. Akifukuzwa huko anarudi.
Mm.
Hivyo tunaishi maisha kama wakimbizi. Lakini mimi namchukulia kwa kuwa mtu mzima mwenzangu, nimetoka naye mbali, mimi namwachia. Lakini kwa nini anikatalie sasa ukatoka na watoto wa marehemu?
Mm. Yaani wajukuu zako.
Wajukuu zangu ameniachia wote niko nao mwenyewe.
Wajukuu zako.
Wote nimezalia kota, wote mpaka wamesoma wote kota. Kwa leo tukatalie tusiingie vigaeni na wajukuu zangu na vigaeni ya kwetu.
Wewe na wajukuu zako. Mm.
Nataka kakae yeye mwenyewe anang'ang'ania, ndo matokeo yake akanipeleka polisi jana. Nimelala polisi, nimetoka leo asubuhi. Nimelala polisi kwa ugomvi wa funguo, kanilalisha polisi, nimetoka leo asubuhi. Ni haki hiyo kugombea haki yangu ya nyumba?
Sio haya. Ilikuwaje sasa mpaka akakupeleka polisi?
Anasema nataka nichome gari ya mtoto wangu alioachia, anasema nataka nichome moto gari ya kwangu na kila kitu, vitu vyote ninavyo mimi vya marehemu. Ile gari kapewa na marehemu kutokana na miguu yake mibovu, sio kama kainunua au yake, sio yake.
Mm. Mm.
Nitaichomaje na mali ya mwanangu?
Jana yo?
Jana kanipeleka polisi baada ya kutoka kule Magomeni kwenye nyumba.
Kwa umelala?
Nimelala polisi, na ile nyumba rais amesema sasa hivi ipo kwenye mfumo wa serikali.
Mm.
Baada ya kuinunua ndo inakuwa yako na mamlaka ya kwako kufanya lolote. Bado tuko chini ya serikali.
Mm, bado hamjanunua.
Hatujanunua, huna mamlaka kusema kaka yule naenda kukaa mimi niliotoka pale kupisha ujenzi.
Lakini pia vile vile mama katika maongezi yake alikuwa anasema anaona kama vile ananyanyasika au anapata tabu kutoka kwa baba ni kwa sababu tu mwanaye hayupo. Anasema kama mwanaye angekuwepo haya yote yasingetokea, kwa sababu wakati nimeenda kuongea na mama anasema kwamba alikuwa ametoka polisi, yani alilazwa polisi, yani jana yake ndo alikuwa ametoka leo, wakati nazungumza naye leo yake ndo ametoka. Akawa anasema ameenda kulala polisi na utu uzima ule kwa sababu tu ya kugombea mara funguo, mara anadai kwamba baba amemwambia kwamba anataka kuchoma gari moto. Anasema yeye kwa nini achome gari ya mwanaye moto? Kwa sababu hiyo gari ni ya mtoto wake, ndo alimpa baba yake, na anasema yeye alikubali baba apewe kwa roho moja, kwa mujibu wake. Na mama huyo amefiwa, yani huyo mtoto wake ambaye anamzungumza hapo amefariki. Kwa hiyo ndo mwenyewe anasema ndo alikuwa akimsaidia na ndo alikuwa mkombozi wake. Kwa hiyo anaamini kama mwanaye angekuwepo haya yote ambayo yanatokea sasa hivi yasingetokea. Kwa hiyo Alikuwa anaomba msaada kutoka kwa wenyekiti wa eneo lile wa Magomeni Kota, lakini pia vile vile ikiwezekana serikali, kwa sababu mume wake walikuwa wakiishi hapo, wamezaa hapo, watoto wao wote mpaka sasa hivi wana wajukuu, wamezaliwa hapo hapo Magomeni Kota, na mpaka dakika hii ndo wamepewa nyumba hizo mpya ya ghorofa. Sasa kwa mujibu wa mama, anadai kwamba baba anataka kuhamia pale na mwanamke mwingine, na ni kitu ambacho yeye anasema hakubaliani nacho. Anasema na yeye atahamia, lakini alikuwa akiomba msaada kwa viongozi wanaohusika wa hizo nyumba ili aweze kusaidiwa ahamie yeye, kwa sababu yeye ndo ametoka na babu tangu mwanzo mpaka sasa, kwa mujibu wa kwake yeye. Japo anasema baba ndo hivyo ana mwanamke mwingine na nini, lakini mambo ndo kama hivyo.
Namshangaa, unajua maisha hubadilika.
Mm.
Kila ukikaa mwanaume anabadilika, anakuwa hivi na hivi, ameshaniona yule anaoni master hayupo, basi kila neno ananiwekea mbele.
Mm. Mm. Wanao wenyewe ndio walikuwa wanakusaidia.
Wanangu wenyewe ndio walikuwa wananisaidia, hasa mwanangu Bashima ndio alikuwa ananisaidia.
Mm.
Basi nilikuwa naomba msaada mwenyekiti wa kamati ya kota na serikali wanisaidie, nani mwenye mamlaka ile nyumba, ili napoandika barua nijibie vizuri, nielewe nikakae wapi na mimi nimepisha ujenzi, na kama ana mtu basi na waendelee kutafuta vya kwao, wategeze vya kwao, wakae, sio vile nilivyovitafuna mimi.
Mm. Mm. Mm.
Pata huko naye atafute maisha yake, atafute kiwanja na yeye ajenge, kama nilivyopata mimi kulala kota, nyumba za kota kwenye mabuku panya.
Mm.
Nataka na mimi niingie gorofani na mimi niogope panya nisimuone.
Hivyo hivyo.
Nimekaa sana na panya, siafu. We nyumba gani ya Magomeni kota natoka siafu? Sisi tulikuwa tunaishi na masiafu, tulikuwa tunaishi na nyoka. Lakini mpaka etma mheshimiwa marehemu Mungu amlaze mahali pema katujengea nyumba.
Mm.
Rais wa sasa katukabidhi funguo. Kwa nini yeye anataka kuleta ubabaifu wa hizi nyumba? Yake inavyoonekana ndio hivyo, kamwahidi utaenda kukaa gorofani, lakini mimi sitokubali. Afe kipa afe beki.
Sasa wasaizi watu washamia kwani?
Tunahamia nusu nusu, 20 20 mpaka tutakapoisha 648.
Mnahamia nusu nusu.
20 20 kwa kila siku.
Ah, kila siku watu wanahamia 20, watu 20.
20 20. Na kama ningekuwa mimi sio muingizaji nisingepewa funguo hizi.
Mm.
Nimepewa funguo za jikoni kama ni mwanamke mama na vyumbani.
Mm.
Nimekabidhiwa mimi.
Mm.
Yeye akaipola ile kubwa akaondoka nayo na kutoa ujeuri na ugomvi. Basi na
Kwa hiyo kakupora funguo ukiwa umekabidhiwa wewe kaipora.
alipokea yeye kama baba, sehemu yote baba ndo anakuwa mpokeaji wa vitu, alafu anarudisha kwa mama.
Mm. Mm.
Yeye kanikabidhi hizi zile ya mlangoni ndo kaondoka nayo na kusema sitaki aingie mtu, atakuingia mwenyewe.
Mm.
Sasa ulinikabidhi hizi, umenikabidhi za ndani jikoni, usinipe ya nyumba kubwa, una maana gani? Mnakwenda unatoka ugomvi mpaka unanipeleka mimi mtu mzima polisi kwa kisa cha ujinga.
Jamani.
Tumetoka mbali, mangapi anayo mimi nilikuwa namsaidia na namvumilia, lakini Mungu alivyoandika ndo lazima yawe hivyo.
Mm.
Lakini yote hiyo pengo kubwa sana kuondoka kwa mwanangu.
Ndio maana nakuonea.
Alivyoondoka mwanangu ndo napata kila tatizo.
Mm.
Kwa nini nichome nyumba ya gari ya mwanangu?
Mm.
Kwa nini nichome?
Kwa hiyo kaenda kusema anataka kuchoma.
Nataka nichome gari. Mimi usia mwanangu hapa ameniandikia marehemu.
Mm.
Ameniandikia gari yake hii hapa ndio alompa babake na kadi.
Mm. Mm.
Kampa ili nini? Kwa kuwa ni mtu mzima hawezi kutembea.
Mm.
Akampa hiyo gari uendee. Sasa matokeo yake hiyo gari mimi niichome kwa ugomvi gani?
Yeah.
Nisichome toka aliponunua hii gari nije niichome leo. Hii gari kanunua muda mrefu sana, kamkabidhi babake na mimi nimeridhika kabisa, acha ampe.
Mm.
Lakini tena hii gari leo naleta matatizo mengi na kuniweka polisi. Kwa nini anilalishe polisi?
Na umemwambia pale na mimi nitaingia Magomeni kote.
Na naingia.
Ukubali.
Nitaingia. Hii ataamua mwenyewe. Binadamu tu wa Kiislamu anaruhusiwa kuona ndoa hata 50, lakini mimi nitaingia. Tutafuata dini, tutafuata serikali inasemaje. Viongozi akina Abel watajua, George atajua, atatoa uamuzi na kamati yake.
Mm.
Wajengaji nyumba TLB watasema, basi tutajua mwafaka nini.
Mm.
Na hiyo ndio heka heka ambayo inahusisha nyumba mpya ambazo ziko Magomeni, ambapo zamani kulikuwa kuna nyumba tu za kawaida za chini, lakini serikali ikajenga magorofa kwa ajili ya wakazi wa eneo hilo. Basi taarifa ndio hiyo, lakini nilikuwa napambana ili kuweza kumpata baba Niweze kuzungumza naye na yeye aweze kunieleza kwa upande wake kwamba imekuwaje au nini kinaendelea baina yake na mama mpaka kuweza kutaka kung'ang'ania funguo na kutaka kuhamia na mama mwingine. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.